Uchizi, ya pili ya utaira, ya tatu ya uenda wazimu, ya nne ya ukichaa japo sijasizika, ya tano nikipenda mwanamke mzuri naoa mama ntilie, maana siku sina kitu nakula bure. Amri ya sita naoa mimi bibi kizee, maana ananifulia nguo nakaa smart kila siku. Basi kuna amri tano kuu za kidunia. Amri ya kwanza inasemaje? Tunywe pombe kwa fujo bila kula, tupate afya nzuri kama General Defao. Amri ya pili, unapoingia kwa mama mza chakula, ingia kiustaarabu, maana hujaitwa, umejileta mwenyewe. Amri ya tatu, lewa sinzia, kubali kusachiwa, si umelewa? Amri ya nne, ukishalewa sasa kabake mwanafunzi, uende jela ukale ugali wa bure.
Asa sikilizeni basi.
Amri ya tano, ukimuona mwanamke mjamzito njiani anatema mate ovyo, ujue mtoto kanya tumboni.
Mtoto kenya tumboni.
Namaanisha nini kichefuchefu? Basi siku moja pitapita zangu nikutana na polisi wawili na askari mmoja. Walivyoniita wakaniuliza swali kwamba eti kwamba kiongozi mkuu wa zamani wa dini ya Katoliki alikuwa anaitwa Papa. Je, kiongozi mkuu wa sasa hivi wa dini ya Katoliki ataitwaje?
Sato.
Mimi nikasema huyo ni nyangumi, wote ni samaki wanaishi baharini. Papa ni nyangumi. Basi wakanipa swali lingine kwamba mbuzi kwa Kiingereza anaitwa goat. Je, ng'ombe kwa Kiingereza ataitwaje? Nikasema hiyo ni paja, vyote ni viungo vya mwilini, goat ni paja. Eti dawa ya deni, nikamwambia dawa ya deni kuongeza kukopa au kuhama mtaa. Wewe tu macho kaa kofia mwenye mawazo. Uje uone balaa lake. Oh, wakanipa swali lingine eti ukiona vyaelea, nikasema siku zote ukishaona vitu vinaelea, hivyo ni vya kwako, chukua ondoke navyo, ni vyepesi hivyo.